Mansuri, habari za Zanzibar?
Safi safi, nzuri.
Mchezo umalizika kwa kupoteza kwa goli 5-2. Wewe kama kocha wa makipa na moja kati ya benchi la ufundi, mmepokeaje matokeo hayo na mnaelekea kucheza na Simba?
Kwanza lazima tukubali kusema la kweli, tumepoteza ndio kwa idadi ya namba kubwa ya magoli, lakini kwetu ni funzo. Kuna vitu ambavyo tumejifunza zaidi kusema la kweli, kwa ajili tunajiandaa pia kwenye mchezo wa shirikisho. Tunaamini tumeona makosa yetu kabla hatujaweza kuondoka katika michezo mingine. Naamini tutakuwa tutafanyia kazi ndani ya hizi siku chache.
Hatujamuona Ley Matampi.
Hilo liko nje ya uongozi, nje ya uwezo wangu tuseme, maanake yeye na viongozi na klabu wenyewe ndo anajua, na kulingana yeye ni mchezaji na ana stake zake na sisi tuna zetu, kwa kila mtu anajua mwenyewe anachokifanya.
Tangu arejee nchini bado hajawasili kambini. Wewe kama kocha wake hamjapata nafasi ya kutrain?
Amewasili na tulikuwa naye, akaenda kwenye tunzo, baada ya tunzo akarudi. Na hisi kuna mambo tu ambayo yeye mwenyewe labda na uongozi naweza nikasema, lakini yuko tayari na yupo, ni mwenzetu ambaye tutaenda naye na tutajoin naye.
Tutegemee kumuona Ley Matampi.
Tumtegemee na hilo, naamini mchezo unaofuata atakuwepo.
Asante kaka.
Shukrani.
Captain, hongera kwa mchezo wa jana, mmemaliza sasa hivi Dar es Salaam mnajiandaa na mchezo wa dhidi ya Simba. Kwanza jana mchezo ulikuwa namna gani?
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu wa jana dhidi ya Azam FC, lakini pia kuweza kutufikisha salama katika mji wa Dar es Salaam. Mchezo wa jana siwezi nikauzungumzia sana kwa sababu ni mchezo ambao umeshapita, lakini ulikuwa ni mchezo ambao umetuonyesha mengi na umetufundisha mengi. Of course sisi kama wachezaji tumeyapokea matokeo na pia mwalimu wetu pia ameweza kuyapokea matokeo. Hivyo basi kuendelea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Simba, tutaenda katika kiwanja cha marekebisho hapo kesho na mwalimu, then tutakosoa yale tuliyofanya kwenye mchezo uliopita.
Kama nahodha, wewe unapata nafasi kubwa ya kuongea na wachezaji wenzako kuelekea mchezo wa Simba, hali yenu ikoje kuhakikisha kwamba angalau mnapata matokeo na kushika nafasi ya tatu ya ngao ya jamii?
Na vijana wako vizuri, although that we are very disappointed kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, lakini hatujainamisha vichwa vyetu chini, vichwa vyetu bado viko juu. We are focusing ahead, tunaenda mchezo mwingine Jumapili dhidi ya Simba. So sisi pia tunahitaji kuwa washindi watatu. Tumekosa nafasi ya kwanza, ya pili pia. Kwa hiyo ya tatu ni muhimu kwetu sisi. Kwa hivyo basi tutapambana dhidi ya mchezo wa Simba na tunawaahidi wana Mangush ushindi.
Coastal Union sasa hivi mmeongeza mashindano, mna michuano ya kimataifa. Kama wachezaji, mindset zenu zikoje kuhakikisha kwamba licha kwamba mnashiriki ligi kuu na mashindano mengine ya ndani, kimataifa sasa hivi na nyinyi mtashiriki, mindset yenu ikoje?
Our mindset zetu ziko sawa, ziko vizuri kabisa. Tuondoe hofu wana Mangush kwa sababu hii michezo ambayo tunaipitia hapa katikati pia inaweza kutuonyesha mwanga wetu zaidi na nini cha kufanya kuelekea katika michezo yetu ya kimataifa.
Shukrani sana kapteni, kutakie maandalizi ya mchezo wa mshindi.
Sana. Shukrani sana.